Katika ziara hiyo, pamoja na mambo mengine, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa alipata fursa ya kuzungumza na watumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Tanga, ambapo mkurugenzi wa mamlaka hiyo Geoffrey Hill alimweleza juu ya uwepo wa changamoto ya malipo ya ankara kwa taasisi za serikali.
Mpaka last week tuliwasiliana na watu wa jeshi wakatuomba tuwatumie control numbers. Nadhani walikuwa na pesa kidogo wanataka watulipe. Kwa hiyo tuliwatengeneza barua tukawatumia control numbers za malipo. Lakini mdeni wetu mkubwa kabisa hapa sasa hivi amebakia kuwa ni jeshi la polisi. Ndio tunawadai takriban milioni 900.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Mbarawa akatoa wito kwa mamlaka ya Tanga UWASA kuzifungia mita za luku taasisi zote za serikali.
Tuweke prepaid meter. Taasisi tu hapa sio nyingi. Na prepaid meter moja mmesema najua kwa na 200,000, ukichukua wateja 20 ni karibuni milioni 4. Lakini income utakayopata pale ni kubwa. Kwa hivyo naomba hili tulisimamie, kila mtu alipe bili yake kwa 100%.
Katika hatua nyingine, Waziri Mbarawa ameitaka mamlaka hiyo kuongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 1.2 kwa mwezi na kufikia bilioni 1.7. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.